Leo niko na wana tena kwenye kipindi hichi ambacho kipindi kile kilichopita tuliweza kuzungumzia mazagazaga vyakula nini vya kuweza kula then vikaweza kukufanya kwenye tendo ukawa strong. Basi leo niko na wewe tena kwenye masuala yale yale, lakini katika masuala mazima ya mazoezi. Namna gani unaweza ukapush mazoezi ambayo yanaweza kukufanya ukawa strong, ukawa stable, uka maintain tendo, unasikia kwamba mapafu ya mbwa show show. Kwa hiyo leo nipo kimazoezi zaidi. Utaona namna gani nitakufanyisha mazoezi mepesi hata ukiwa hapo hapo chumbani kwako na ukafanya mazoezi simple lakini yenye impact kubwa sana. Haya mazoezi yamegawanyika tu, ambayo kuna physiotherapy na aeriotherapy. Kwa hiyo yale mazoezi ambayo ya kutunisha misuli au ya kufanya mazoezi na misuli ikawa strong, alafu kuna mazoezi ya kufanya ambayo ya kufanya uwe na uwezo wa kumaintain oxygen carrying capacity kiasi kikubwa zaidi. Hayo mazoezi ya kusema kwamba unakuwa na mapafu ya mbwa, yani una maintain tendo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika haya mazoezi physiotherapy ni mazoezi ambayo nitakuja kuyazungumzia yatakayohusisha misuli ya mwili, ufanyaje, kwa wakati gani, kwa muda gani. Nitaenda kukuonyesha jinsi mazoezi haya yanavyofanyika na ukaweza kuwa fit na kwa muda sahihi. Alafu mazoezi ya aeriotherapy nitakuonyesha namna gani ufanye ukiwa hapo chumbani kwako chap kwa haraka kwa muda fulani, then ukaweza kutengeneza kifua cha mapafu ya mbwa, una maintain tendo kwa muda mrefu. Kitu kingine, mental health. Inawezekana unaweza ukabeba vyuma ukawa uko body, msichana akikuangalia hivi anaweza akasema da, huyu mwamba sitoki hapa. Alafu ukiwa mentally au uko health, unaendelea kuenda kujikuta kwamba unashindwa kuperform. Mazoezi unayo, oxygen carrying capacity unayo, lakini show unashindwa kuifanya. Kingine, hata ukiwa unakojoa, kuna namna ukiwa unakojoa kawaida tu uweze kuweza kuwa unafanya mazoezi ambayo yatakusaidia kuweza kumaintain lile tendo la ndoa liweze kuwa linadumu kwa muda mrefu zaidi. Pointi inayofuata ni kuweza kujua kwamba ukiwa kwenye tendo sasa unataka utoke, yani ndio unataka umalize, namna gani ya kuweza kucontrol hii hali isitoke au kumaliza tendo, kwa sababu utawezekana tension ishakuja, unataka umalize tendo, lakini mwenzako ndo kwanza yuko na 20%, wewe ushafika 99. Zuia, stop, acha, shusha morali, shusha morali mpaka unashusha mpaka 50, mwenzako anaenda kumaliza na mnamaliza wote kwa pamoja, basi tendo linakuwa lina heshima sana, utaendelea kuheshimika. La haya mambo, unafika na mwenzako anafika, au mwache afike afu unafika wote pamoja, unakuwa ni bonge moja la utamu, hata kusahau hata siku moja. Haya mambo tu enjoy, usiwe mbinafsi, yani wewe ndo unafika tu, mwenzako umemwacha katikati njia panda, hata elewi, unamtesa mtoto wa mtu. Mpe raha yake. Twenzetu kwenye zoezi, let's go. Tuweze kustart sasa kwenye mazoezi ambayo tulisema physiotherapy, mazoezi ya kuweza kujenga misuli ya mwili. Hapa tutadili na misuli ya pelvic floor muscles ambazo zinakuwa nahusika hapa hivi tumboni, kwenye kila kitu. At least kila siku asubuhi piga push up zako hata 30 mpaka 50. Utapiga 15, utatulia, utapiga tena 15, utatulia, utamalizia na 20. Faster asubuhi inakuwa imeisha hiyo. Kabla ya kuoga, then tunakuja kuoga. Welcome. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So hapo tayari 25 push up utakuwa umeshazipiga. Kwa hiyo utaweza ukaangalia nipige kwa kukimbiza nini. Utaweza ukapiga tena nyingine 5, tayari 30 zimefika asubuhi. Jioni nako unaweza ukapiga. Kwa wiki angalau fanya mazoezi haya mara 3 mpaka mara 5. Hapo utakuwa na relax, utawezekana ukafanya zoezi lingine ili kuweza kuchanganya mwili. Sasa kinachofanya kingine uweze kukaa kwa muda mrefu kwenye tendo ni pumzi, aeriotherapy, uwezo wako wa kuweza kuwa na uwezo wa ku carrying oxygen capacity kwenye mwili, kwenye mapafu, uwe na mapafu ya mbwa, uweze kuwa unakimbia kwa muda mrefu zaidi. Sasa mazoezi ni kama kuweza kuruka kamba ukiwa hapo chumbani kwako, una uwezo wa kuwa unakanunua zile kamba kwa Unaruka. Kingine unaweza kuwa unakimbia kama ni nyumbani au jogging zile asubuhi na jioni, ukafanya hizo jogging, zinaongeza uwezo mkubwa wa mapafu kuweza kuwa yana maintain oxygen carrying capacity na ukawa unafanya tendo kwa muda mrefu zaidi pasipo kuchoka. Kingine tulisema ubongo. Ubongo ndio unaweza kucontrol kila kitu. Kama hauko mentally fit, unamwogopa huyo mwanamke unaenda naye kufanya naye tendo la ndoa, tayari unakuwa na over expectation kuhusiana na yule mwanamke. Unajikuta una ejaculate mapema zaidi kabla ya wakati, unashindwa kuperform, unamwacha mwanamke akiwa yuko katikati. So hakikisha unakuwa fit, humwazi sana, usipanic kuhusiana na huyo mwanamke. Kama una idea, una matatizo yaweke pembeni, tulia kwa ajili ya tendo, furahi, then matatizo yataendelea, shida ziko pale pale, furaha ndo tunaitafuta. Mtoto wa kiume ukiwa unaenda kukojoa, uko chooni, usikojoe tu chrrr, moja kwa moja. Kojoa, yani unakojoa kwa step, unakojoa mara kwanza, mara pili, mara tatu. Na unakojoa kitu unazuia, yani na misuli ya tumbo mwenyewe unaizuia kama stop, una stop, una stop, una stop. Hii itakufanya kwamba hata wakati umefika kwenye kilele unataka kukojoa sasa kupizi, una uwezo wa kuzuia na ukaendelea na tendo zaidi. Lakini kama unakuwa huwezi kuzuia zuia mkojo, hata kwenye tendo la ndoa kuzuia sperm zisitoke itakuwa ni ngumu kwako. Kwa hiyo hakikisha ukiwa unakojoa, kojoa angalau unakojoa, unakojoa mara tatu, then unamalizia mkojo wako fresh. Hii ni sehemu moja wapo ya mazoezi ya kuimarisha uume, usiweze kuona achia tu hizo sperm pasipo matarajio na kumwacha mwenzako akiwa yuko kwenye tension ya kuendelea na tendo la ndoa. Hayo ndiyo mazoezi na vitu vitaweza kukusaidia kuweza kuepuka kukojoa mapema au kukaa kwa muda mchache kwenye tendo la ndoa. Hakikisha angalau tendo la ndoa lina maintain dakika 20 mpaka 30, mwisho 45. Lakini ukianza sasa lisali moja ama saa mawili huko tu kifuani kwa mtoto wa mtu, is too much, utamuumiza na utamboa. Mapenzi yafanyike kwa muda ambao ni standard na kila mtu aenjoy, sio kukomoana. Usikamie sana babu. So usiache kusubscribe kwenye hii YouTube channel yetu ya Dr. Chilo. Takuwa na kudondoshea afya update kila siku na kuletea nondo. We mtoto wa kiume, we dada, angalia subscribe hii YouTube, usiache kupitwa na nondo za kila siku. Mimi niko hapa kutoa nondo kila siku ili tuweze kuwa fiti, tupeane raha ya dunia, tuenjoy pamoja. Let's go.